Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Ahibati fillah, nachukua fursa hii kuwakaribisha tena katika kipindi chetu pendwa kama hiki, ikiwa tuzungumzia aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim zinazozungumzia hukumu zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tukiwa tunaye pamoja na sisi katika kipindi chetu kama hiki Fadilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute. Tumkaribishe, tuandamane naye pamoja katika kupata yale aliyotuandalia katika kipindi kama hiki. Tafadhal mashkuran wa ajura sayyidi.
Ahsanta, shukran ndugu yangu Sheikh Salman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukakutana tena leo katika Ayatul Ahkam kuzungumza aya ambazo ndani yake kuna ahkam. Na katika darsa iliyopita tulizungumza masala ya swaumu, lakini tukayaacha katikati.
Naam.
Nafikiri leo insha Allah itakuwa tukikamilisha zile aya za swaumu na kuangalia baadhi ya yaliyomo ndani ya aya kama hizi na kuangalia kama kutakuwa kuna istifsarati zozote kutoka kwa mukaddimi wetu Sheikh Salman, na tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah tuafikie katika haya ambayo kwamba tuyafanya yawe katika mizani yetu siku ya Kiyama inshallah.
Amin ya Rabb, amin.
Katika aya ambayo tulifasiri juzi,
Jana.
Tulifasiri jana, naam, ilikuwa ni aya 183, 184. Leo inshallah tutaanza aya 185, 186 na 187. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani ndio ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnasi, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu, wa bayinatin, na hali ya kuwa ni ubainifu, min alhuda, kutokamana na uongofu, walfurqan, na upambanuzi. Faman, basi yoyote ambaye shahida, ameingiliwa na Ramadhani hali ya kuwa ni mkaazi wa mji, minkum, miongoni mwenu, ashahara, zile siku 30, faliyasumhu, afunge. Waman, na yoyote ambaye kana maridhan, awe ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko juu ya safari, faiddatun, basi ni kuhisabu kulipa, min ayamin ukhar, kutokamana na siku nyingine. Yuridu Llahu, yuwataka Mwenyezi Mungu, bikum, kwenu nyinyi, alyusra, wepesi, wala yuridu, wala hataki, bikum, kwenu nyinyi, alusra, uzito. Walitukmilu liddata, na mukamilishe hisabu. Walitukabbiru llaha, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, Juu ya kile ambacho amewaongoza nyinyi, walaallakum tashkurun, na huenda nyinyi mukamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha saalaka ibadi, nazama wakikuuliza wewe waja wangu, anni, kuhusu mimi, fa inni, basi hakika yangu mimi, qaribun, niko karibu mno, ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya mwenye kuomba, idha daani, zama akiniomba mimi, falyastajibu li, basi watake kujibiwa na mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, laallahum, huenda wao, yarshuduna, wakaongoka. Uhilla lakum, mmehalalishiwa nyinyi, lailata siyami, usiku wa kufunga, arrafathu ila nisaikum, kuwaingilia wake zenu. Hunna, hao wanawake, libasun lakum, ni vazi kwenu nyinyi, wa antum, na nyinyi, libasun lahunna, ni vazi kwa wao. Alima Allahu, amejua Mwenyezi Mungu, annakum, kuwa nyinyi, kuntum, mulikuwa, takhtanuna anfusakum, mwazikhini nafsi zenu, fataba alaikum, akakubali toba juu yenu, wa afa ankum, na akawasamehe nyinyi. Falana, basi hivi sasa, bashiruhunna, vaneni nao, wabtaghu, na muzengee, ma, kile ambacho, kataba Allahu lakum, ameandika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Wakulu, na mule, washrabu, na munwe, hatta yatabayana lakum lkhaitu labyadu, mpaka ubainike kwenu nyinyi uzi mweupe, min alkhaiti laswadi, kutokamana na uzi mweusi, min alfajiri, nayo ni alfajiri, min ya bayania. Thumma, kisha, atimu siyama, timizeni swaumu, ila llail, mpaka usiku. Wala tubashiruhunna, wala musivaane na hao wanawake, wa antum, na ilhali nyinyi, akifuna, ni wenye kuketi itikafu, fil masajidi, misikitini. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala taqrabuha, musikurubie. Kadhalika namna hiyo hiyo, yubayinu llahu ayatihi, yuwabainisha Mwenyezi Mungu aya zake, linnasi, kwa watu, laallahum yattaqun, huenda wao wakamcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salman, hizi ndizo aya ambazo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu leo tutakuwa nazo katika mazungumzo yetu haya, tukizifasiri Ayatul Ahkam. Na kama ada nitakuomba uniruhusu nipite baadhi ya vipande katika aya kama njia ya kupata udhuhi kwa kiasi fulani.
Inshallah, inshallah.
Kitu cha kwanza ambacho tutaamua tupite katika hizi aya ni hii aya Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan. Shahr katika lugha ni kitu ambacho kwamba kimetangaa. Chochote kilichotangaa kinachojulikana na watu, kitu kama kile ni ashahru, na asili yake ni ishtihar, kwa maana ya kudhihiri. Katika lugha ya Kiarabu utasema shahara al-amra, maana yake amelidhihirisha jambo, ameliweka wazi watu wakalijua. Ukisema shahara saifa, maana yake umeushopoa ule upanga, uko katika ghimdi yake, pia ukaushopoa upanga kama ule. Hii ni katika lugha. Ama katika istilahi,
Naam.
Ashahru ni zile siku 30 au 29, kuanzia 1 mpaka 29 au 1 mpaka 30. Hizi ndo zahesabiwa, zaitwa Ashahru, na zimeitwa ashahru kwa sababu ya kwamba zimetangaa, ni miqati ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ashahru.
Shahru Ramadhana, Ramadhan imetoka katika arramdhu. Arramdhu ni ardhi kuwa kali moto, ikipigwa na jua sana, ile utasema ni arramdhu. Arramdhau katika lugha ya Kiarabu ni shiddatu harri shams, ile jua likiwa kali sana huwa ni arramdhau. Hata kuna ule mmoja alisema almustajiru biamrin inda kurbatihi kalmustajiri min arramdhai binnari. Ukiwa na matatizo kisha ukienda kwa amri ya kusaidie, basi ni sawa na mtu ambaye amechomwa na jua kali, kalmustajiri min arramdhai binnari, akaenda motoni. Yani huwa amri hatoi hata ukaenda kwake, ni sawa na mtu ambaye achomwa na jua kisha akamwende motoni ili moto upate kumsaidia. Wakati zote ni chama kimoja. Na zamani hii miezi Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada, hizi zamani Waarabu walipokuwa wakizipangia hizi miezi majina, kwa sababu miezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Kwa hivyo mpangilio wa miezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini majina Waarabu ndio waliopangilia, wakauita huu ni Muharram huu. Sasa ilitokea kwamba Ramadhani ilipambana na kipindi ambacho jua lilikuwa kali. Mwenyezi Mungu, so, Waarabu wakapenda waita Ramadhani kwa sababu ya ile shiddatu harri shamsi ile, wakaamua Ramadhani waite. Kwa hivyo hata kwa sasa ikiingiliwa na musimu wa baridi bado itabakia ni Ramadhani, ikiingiliwa na musimu wa joto kali bado itabakia ni Ramadhani. Lakini Waarabu siku walipopanga iliswadifu hii Ramadhani hii wakati wa joto kali wakaiita Ramadhani. Na imeitwa Ramadhani kwa sababu huchoma madhambi kwa yule mtu ambaye atafunga kwa njia zake. Arrafath ni aljimaa, na arrafath ni yale maneno ya mume na mke ambayo hupelekea katika tendo la ndoa. Kiarabu yale maneno yale huitwa arrafath. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema rafath, maana yake ni kinaya cha mtu. Uhilla lakum lailata siyami arrafath. Arrafath ni yale mazungumzo ya mapenzi ya mume na mke, yale mazungumzo ambayo mwisho atafika kwenye jimaa. Lakini Mwenyezi Mungu akayataja yale mazungumzo, hakuitaja jimai. Yeye ni kinaya ya kuwa ni halali mtu kumwingilia mkewe mtana usiku wa mwezi mtukufu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
usiku,
Na hii ndio adabu ya Qur'an. Adabu ya Qur'ani, kuna baadhi ya mambo Qur'ani huzungumza kwa mafumbo, haizungumzi kwa uwazi. Qur'ani haisemi uhilla lakum lailata siyami aljimau, hapana. Jimaa ni neno kubwa. Qur'ani ikazungumza ile mazungumzo yale yanayopita kati ya mume na mke, kuhalalishiwa yale ndio maana yake ni kuhalalishiwa kinachofuatia baada ya hapo. Na katika vitu ambavyo tuvizungumze ni hichi kilima Mwenyezi Mungu aliposema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna. Takhtanuna imetoka katika khana, amefanya khiana, ikhtana mazid, amefanya khiana. Takhtanuna anfusakum, maana yake mwazifanyia khiana nafsi zenu. Khiana namna gani? Maana yake mke unaye, umelala naye, lakini humkaribii mke kama yule. Kwa sababu zamani Sheikh Salman ilikuwa Ramadhani ikiingia, ile ikishakuandama tu Ramadhani, wewe na mkeo hamkutani kimwili mpaka Ramadhani imalizike. Ndio sheria iliyokuwa zamani hii ya maswahaba. Sasa ikawa kuna uzito maswahaba, ilikuwa mkeo kisha kuonekana mwezi ukishakuandama, Hufai kumkaribia tena mpaka mwezi wa Idi uonekane. Na kuna watu mashallah miili yao iko moto, kukaa mwezi mzima bila kumkaribia mkewe si rahisi. Mwenyezi Mungu akasema, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, mlikuwa mwajihini nafsi zenu kwamba mkeo wa halali unaye, lakini huwezi kumkaribia mke kama yule. Katika vilma ambavyo kwamba tutaka tuvizungumze katika aya hii ni hichi kilma Mwenyezi Mungu aliposema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mwenyezi Mungu amefananisha tangamano la mume na mke ni sawa na vazi. Yule mke namna anavyotangamana na mume ni sawa na kuwa mume ndiye vazi lake, na mume anavyotangamana na mkewe katika mambo ya jimai ni sawa na kwamba mume ni vazi lake. Katika lugha ambazo siko juu kabisa ambazo utaona ile adabu ya Qur'ani ikizungumzia mambo ya jimai namna inavyoeleza. Akifuna fil masajid, al-ukuf ni i'tikaf, ni kuketi i'tikaf. I'tikaf maana yake ni alluzumu fi makanin wahid, ukijilazimisha mahali pamoja huambiwa ni i'tikaf. Hii ni upande wa kilugha. Kisha upande wa kiistilahi kikachukuliwa kilima hichi kikatumika mtu kujifunga kuketi msikitini, ikawa hiyo ndio yaitwa i'tikaf, kujifunga kukaa msikitini kwa ajili ya ibada kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kukaa msikitini peke yake haitoshi, kufanya ibada peke yake haitoshi, lazima kuwe na nia ya i'tikafu ya ataqarrubu ila Allah. Tilka hududullahi, alhudud ni ile mipaka ambayo humzuilia adui kuingia upande mwingine. Sasa na Mwenyezi Mungu ana mipaka yake ambayo ametuwekea sisi tusivuke hiyo mipaka. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu mpaka mwisho. Hizi ni zile baadhi tu ya vitu ambavyo kwamba vilikuwa vimo katika aya hizi. Lakini Sheikh Salman, vile vile aya hizi zina sababu nuzul. Wa idha sa'alaka ibadi anni inayo sababu nuzul, na hii uhilla lakum lailata siyami rafathu pia ina sababu nuzul. Tuanze na aya kwanza. Sababu nuzuli yake wanavyozungumza ulamai ni kwamba baadhi ya masahaba walikwenda kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakamuuliza Mtume, aqaribun rabbuna fanunajihi am baidun fanunadihi, huyu Mola wetu yuko karibu tunong'one na yeye, ama yuko mbali tumpigie ukelele, tumfanyie nidaa? Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Aya hii Sheikh Salman si kama vile wanavyoitumia wengine kwamba ni dalili ya kupinga mtu kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sauti. Haipingi, kwa sababu ahkam siku zote huzaliwa kupitia kwa fi'lu amri na nahi. Ahkam hazizaliwi kupitia akhbar katika usuli. Katika usuli, ili hukmu iwe ni hukmu, basi ima iwe ni amri au iwe ni nahyi, na ikiwa ni khabar iwe ni khabar, lakini imependelewa insha. Hii aya yazungumza kwamba ubora wa kumwomba Mwenyezi Mungu muombe kwa siri, kwa sababu Mwenyezi Mungu uko karibu, lakini na hakuna dhambi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sauti, kwa sababu namna yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia maombi kama yale. Kwa hivyo baadhi ya watu huitumia pengine kupingia dua msikitini baada ya swala, haina mafungamano la ya karibu la ya mbali katika kupinga dua msikitini. Uhilla lakum lailata siyami rafadhu ila nisaikum, inayo sababu nuzul. Zamani Sheikh Salman, ukifunga kama leo hivyo umefunga, ukiingia nyumbani ukipata usingizi kabla hujafuturu, Ukiamka hufai tena kula mpaka siku ya pili magharibi. Umenifahamu?
Mhm.
Si umeingia nyumbani kwako?
Mhm.
Ulipoingia wakati mama ya kuandalia futari, usingizi ukakuchukua. Hata kama ni dakika 5 ukakuchukua. Ulipofungua macho hivi na futari zimepangwa, hata ishai haijafika, lakini maadamu usingizi ulikuchukua, basi hufai tena kufuturu, wala hufai kunywa maji, hufai kula. Siku ya pili uamke na swaumu, uende mpaka magharibi yake, ndio sasa ule.
Magharibi nyingine. Akizaazaa hicho. Naam.
Sasa kulikuwa na sahaba akiitwa Qais ibn Sirma. Qais ibn Sirma alikuwa na shamba, akenda akalilima shamba lake na swaumu yake, na wajua tena kulima ni kazi ngumu. Akalima akalima akalima. Alipoingia nyumbani, wakati mkewe yuamwandalia futari, usingizi ukamchukua, akalala. Akiamka ikawa tayari wakati hawezi tena kula tena, ikabidi aamke na swaumu. Akafunga akafunga akafunga. Ilipofika mahali huyu bwana swaumu ikamshinda, akaanguka, akapoteza fahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hizi aya, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Ikawa sasa hukumu imeondoka, hata ukilala wewe ukiamka, endelea kula tu, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Mmoja katika maswahaba alipoisikia hii aya hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, yeye ameelewa uzi haswa. Sasa pale alipolala kwenye mto akaweka uzi mweusi na uzi mweupe, sasa ikawa iwala tu hula, kisha akaenda akaangalia ule uzi mweupe, je, waonekana? Hauonekani, bado kuna giza, onekana time bado Hazijafika.
Hazijafika.
Akaendelea kula. Siku ya pili akaenda akamwambia Mtume, ya Rasul, mimi nimefanya kadhaa kadhaa. Mtume akamwambia la, si hivyo. Ni sawadu leili na bayadhu nahar. Kuleni mpaka muone ule weupe wa mchana ule, yani ile karibu na saa 12 tena ndio muache ile kula. Lugha kama hii. Lakini huyu sahaba yeye alielewa hivi aya ilivyokuja ya kuwa achukue uzi mweusi na uzi mweupe, asikawa yuangalia, je, na uone uzi mweusi mweupe si uoni, yaonekana bado time ya kula iko, mimi naendelea kula. Na huyu bwana alikula mpaka ukapambazuka, yeye bado endelea kula kwa sababu anachoangalia yeye ni ule Ni ule uzi mweupe.
Uzi mweupe.
Kwa hivyo nafikiri haya ndiyo mujmal ya yale yaliyofungamana na hizi aya tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam, sasa hapo aya ya kwanza leo tulianza nayo, Mwenyezi Mungu kuna kipande hapo asema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu.
Naam. Naam.
Je, hapa Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida minkum ash-shahra ni mtu ambaye yuauona ule mwezi ama atauona ule mwezi ama ni vipi?
Shahida ina maana ya kushuhudia, kuona. Lakini shahida ya aya hii si maana ya kuona. Kwa sababu haimkiniki kwamba watu wote watauona mwezi. Shahida ni mwezi kuandama na wewe huko safarini, ni mkazi wa mji. Hivyo faman shahida minkum shahra, yoyote atakayeandamiwa na mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa yuko mjini hakusafiri, basi faliyasumhu. Na ashara iliyokusudiwa hapa si zile siku 30. Iliyokusudiwa hapa ni mwezi mwandamo. Faman shahida minkum shahra, yeyote ambaye mwezi mwandamo utaandama hali ya kuwa hayuko, hali ya kwamba yuko mjini, hayuko safarini, faliyasumhu. Dhamiri hapa ndio imerudi kwa zile, kwa ashara. Yani katika balagha wanakiita istikhdam. Katika balagha wanakiita istikhdam.
Manake dhamiri imerudi mahali ambapo sipo. Faman shahida minkum shahra, shahra ni hilal, falyasumhu imerudi kwa maana ya ashahr, zile siku 30. Haikurudi kwa maana ya nini? Ya alhilal, ambayo ashahr yenyewe katika hii aya ilikuwa yakusudiwa nini? Alhilal.
Hilal.
Kwa hivyo mafuhumu ya aya si kwamba mwezi ukiandama na wewe ukauona ule mwezi, mwezi ule, kwa sababu kuna baadhi ya watu ili wao wafunge ni mpaka wauone wao mwezi. La, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukithibitishwa na mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu akisema yeye ameuona mwezi, yatosha watu wote kufunga. Ama mwezi wa kutoka si mtu mmoja. Mwezi wa kutoka ni lazima watu wawe zaidi ya mmoja, lakini mwezi wa kuingia katika ibada mtu mmoja peke yake atosha kuthibitisha kuwa mwezi umeonekana. Wallahu a'lam.
Naam, mashallah. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ustadh, aya hiyo hiyo ameendelea akituambia waman kana maridhan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Katika hichi kipande yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, labda wasikilizaji wetu wafafanulie zaidi, na ikiwezekana tupate mfano wa mifano ya a'mal, matendo ambayo yatathibitisha kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi yuwatutakia mambo mepesi. Sababu mtu huenda akakaa akaona, mimi vilivyokaa Ramadhani siku 30 nije nifunge ama 29, si Mungu anifanya mambo mazito tu.
Naam.
Ama mtu ibada nyingine yote ile akaa akiangalia, mimi nifanye hivi nifanye hivi, na friji langu mmelijaza ili kisha naliacha, akaona ni uzito. Lakini hapa Mwenyezi Mungu asema yuwastakia wepesi.
Naam.
Na mfano mwingine wote, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu ametutajia katika wepesi na uzito katika safari na ugonjwa.
Naam.
Lakini ziko amali na matendo mengine ambayo huenda yakaonyesha na yakamkitisha katika kifua cha mwanadamu. So mwanadamu huja sana huamini kwa mambo ya ukweli, ni reality. Tunasema facts. Kimwambia hivi na hivi iwe ataona kweli. Ni kama sasa tukiambiana kwamba swala ina thawabu fulani, mtu kuifanya huenda akaona uzito, lakini ukimwambia mtu dakika 7 zako tumia kufanya hivi nitakupata 2000,
Ataona
kwamba ni wepesi. Kwa sababu gani? Najua pesa ni kitu tushakiona, tukijua chatolewa, lakini thawabu, tukimuuliza thawabu, thawabu ni nini yani? Kwa sababu zile pesa na yale malipo ya kiduniani hapa ni kitu ameamiliana nacho. Kwa hiyo mwanadamu anao tabia ni kwamba yeye mpaka awe atapata kitu kile ambacho kwake anakijua kwamba hiki ni kweli, ni ukweli. Sasa inaweza kuwa tuambia kwamba Mwenyezi Mungu atutakia wepesi, hatutakii sisi uzito. Mtu akija akivuta picha ona hatutakia wepesi na tafunga siku 30. Hatutakia wepesi tunahitajika kutoa zaka. Hatutakia wepesi tunahitajika kuswali sala 5 na mifano kama hii.
Shukran. Uislamu ni dinu yusrin. Uislamu kwanza ni dini ya wepesi. Mtume Muhammad asema bu'ithtu bilhanifiyati samha, nimetumilizwa mimi na dini ya kuepuka batili kushika sawa. As-samha, samha ni laini. Na hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anhu amethibitisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma khuyira rasulullahi baina shay'aini au amraini illa ikhtara aisarahuma, Mtume hakuteuzishwa kati ya mambo mawili illa huchagua lile ambalo kwamba ni jepesi.
Naam.
Kwa hivyo nusus za kisheria zote zathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu atutakia wepesi. Ma jaala alaikum fi dini min haraj, katika dini hakuna kisongo. Na mifano ni mingi, Sheikh Salman. Tuna mifano mingi katika swaumu ya kuwa Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi. Miongoni mwa mifano ni huu tuliotanguliza kwamba zamani mtu akifunga akilala hafai tena kula mpaka siku ya pili magharibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia wepesi, akatuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Miongoni mwa mifano ya kuthibitisha kwamba Uislamu ni dini nyepesi Angalia kwenye upande wa wanawake, zamani eda yao ni mwaka mzima, leo eda yao imekuwa ni miezi 4 na siku 10 mwanamke akifiliwa na mumewe.
Alifiliwa.
Katika milango ya kuonyesha wepesi, zamani katika jihadi, Waislamu wakiwa 20, makafiri wakiwa 200, Waislamu hawafai kukimbia. Tafsiri ni kwamba kila mmoja apigane na makafiri 10, ambapo ilikuwa kuna uzito fulani katika vita kama vile.
Mtu 10. 10.
Mwenyezi Mungu baadaye akaja akafanya wepesi, ikawa ni ikiwa nyinyi ni 100, ikiwa nyinyi ni watu 100, makafiri ni 200, ndio hamfai kukimbia. Ikiwa nyinyi ni 1000, makafiri ni 2000, hamfai. Na utaona kuna wepesi. Mwanzo ilikuwa ni 1 kwa 10, sasa imekuwa ni 1 kwa 2. Basi mifano ni mingi katika masala ya jihad. Laisa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj wala ala al-maridhi haraj, katika suratul Fath. Mgonjwa halazimiki kwenda jihadini, katika jihadi. Kiguru amefanywa wepesi, haendi kwenye jihadi. Na nani na kipofu pia naye amefanywa wepesi, haendi katika jihadi.
Kipofu.
Kwa ufupi, Sheikh Salman, dini yetu yote ni dini ya wepesi. Haya mambo ukiangalia katika Uislamu ni mambo Mwenyezi Mungu ameyafanyia takhfif. Ingawaje ulama wasema katika swaumu kuna baadhi ya mambo tumefanywa takhfif na kuna baadhi ya mambo tumebanwa kidogo. Katika mambo tuliyofanywa takhfif katika swaumu, ukiwa safarini ruhusa kula, ukiwa wewe ni mgonjwa ruhusa kula, bora utalipa. Katika mambo tuliyofanywa takhfif ni hii wakulu washrabu mpaka mwisho.
Hata yatabayana.
Katika mambo tuliyofanyiwa kubanwa kidogo katika Ramadhani ni haya mambo ya kuwa zamani kama tulivyozungumza katika darasa lililopita jana, zamani ilikuwa Ramadhani ikiingia, wa ala alladhina yutiqunahu, ukitaka utatoa fidia na ukitaka utafunga. Ikawa Ramadhani ikiandama watu wana khiari, yule mwingine ana khiari afunge, mwingine ana khiari atoe fidia. Hii ilikuwa ni takhfif. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akabana akasema faman shahida minkum ash-shahra Falyasum.
falyasumhu.
Hii ni kubanwa kidogo, lakini na katika usuli wameita ni kutoka kwenye usahali kwenda kwenye ashad. Lakini mifano mingi katika sheria ukiangalia utakuta tutoka kwenye shida twenda katika usahali na katika wepesi. Kwa hiyo mifano ni mingi kwa hakika, na ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutaka mambo mepesi mepesi kwa umma wake ili asiwe mazito. Tulifaradhiwa swala 50. Leo mtu akija akisema swala nyingi, swala 5, kuna uzito, utamwambia zilikuwa 50. Wewe kuanzia 50 mpaka 5.
Zintoka 45.
45 zimeondoshwa.
5 ukizionea uzito 45, je zikoje?
Ingelikuwaje? Yani hata husemi ni khumusi.
Nusu kwa nusu ama.
Wala nusu kwa nusu. 45 zimekwenda, wakabakishwa ngapi?
5.
Wakabakishwa 5. Kwa hivyo Uislamu ni dini nyepesi na hilo lathibitishwa na adila nyingi sana katika sheria ya Kiislamu kwamba Uislamu ni dini nyepesi. Wallahu aalam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ustadhi asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an.
Naam.
Labda kwa ufupi upate kuwaelezea wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ni mambo gani ambayo mtu aweza kuyafanya ikawa ni sababu miongoni mwa sababu ya dua zake kukubaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe asema fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, yani ukiniomba na wewe Mwenyezi Mungu atakujibu. Lakini wako watu, mtu ameomba ameomba ameomba, lakini anaona dua zake hazitakabaliwi, ama tuseme hazitakabaliwi, hapati kile anachokiomba. Chukulia lugha nyepesi kama hiyo, anaomba anaomba, lakini hapati kile ambacho amekiomba.
Kwa ufupi zaidi, lakini najua ni mambo ambayo ni marefu, zote hizo ni mada kivyake, lakini kiufupi, ili na mtazamaji wetu apate faida ndogo, na hasa tuko katika mwezi wa Ramadhani, watu mioyo yao iko akrab zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Ahsante. Afa ya dua, afa ya dua ni riziki ya haram. Yani kama kuna kitu ambacho huzuia dua kupanda ni riziki za haramu. Mawani'u duai ni nyingi, lakini kama ulivyosema ni mada tofauti hii, basi afa kubwa ya dua ni vyakula vya haramu.
Vya haramu.
Lao mtu atafanya vizuri chakula chake, basi mtu kama huyu astahiki zaidi kujibiwa dua. Kisha Sheikh Salman, mwanadamu akimuomba Mwenyezi Mungu kama Mtume alivyozungumza, unapoinua mikono ukamuomba Mwenyezi Mungu ukaomba dua, ya Rabbi nipe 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 nipe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja kati ya mambo matatu. Imma akupe vile ulivyotaka. Sio wataka gari kwa mfano, ima Mwenyezi Mungu akupe gari kama ulivyoomba, au Mwenyezi Mungu yale maombi yako ya gari, Mwenyezi Mungu akuondolee tatizo ambalo lilikuwa litakupata kubwa. Hakukupa gari, lakini amekuondolea nini?
Tatizo kubwa ambalo kulikupata.
Tatizo kubwa.
Naam.
Au Mwenyezi Mungu asikupe, lakini enda akakupea akhera.
Allah.
Sasa baadhi ya watu hukosea katika kuomba dua, ikawa ni kama ni lazima Mwenyezi Mungu anipe, mbona Mwenyezi Mungu hakunipa? Hapana, hakuna ulazima Mwenyezi Mungu kukupa. Ni khiari ya Mwenyezi Mungu kukupa na kutokupa. Ukishakumuomba Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam.
Ima atakupa kama ulivyomuomba, au atakuondolea tatizo. Kama hakuondolea tatizo, basi Mwenyezi Mungu atakuwekea akhira kile ulichokiomba, Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa huko. Wallahu a'lam.
Naam, tukiwa tuko mwisho mwisho sasa, kuna nukta hii ya mwisho ambayo labda uigusie tu kwa ufafanuzi tena, ingawaje umeigusia, lakini Mwenyezi Mungu hapa aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr, labda ukiwashereheshea zaidi wasikilizaji wetu, kwa sababu tupo katika mwezi wa Ramadhani na huenda mtu akawa wajiuliza maswali mengi kama vile ilivyoko magharibi.
Naam. Naam. Naam.
Mtu atakwambia ukishaona tu wingu jekundu bana wewe fungua.
Naam.
Tutakwambia ni ule bana mpaka utakapo ione ile alfajiri ya ukweli, ama mpaka utakapo vipimo ambavyo watu wanavyo tofauti tofauti, bila kuangalia na bila kuzingatia kwamba hii ni ibada ya saumu, mtu lazima aichunge dakika 1, dakika 5, dakika 10, hazikufalii lolote ikiwa utazichezea dakika kama hizi.
Naam.
Na ibada ya saumu ni ibada ya masaa, kwa utakula labda dakika kadhaa kabla ya yule muda kuingia, ama utakula baada, ambapo hata usipokula hata ukapitikiwa na daku, tujalie mtu kufunga utafunga tu, na hata ukachelewa, tujalie mfano mtu amechelewa magharibi hakuifungua kwa ile wakati ambao hatakufa, lakini utapata mtu ni mwepesi wa kuchezea hizi nyakati na kutoa dalili ambazo wanazitumia mahali ambako siko, labda kuwafungua macho na kuwapa faida wasikilizaji wetu katika kipande cha aya kama hiki kwa ufupi tu sana.
Kabisa. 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 Kuwapa faida zamani
Naam.
watu walikuwa wakisikiza adhana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waadhini walikuwa ni wawili wakati wa Mtume, ni Sayyiduna Bilal na Sayyiduna Abdullah ibn Ummi Maktum.
Ummi Maktum. Naam.
Mtume asema amma Bilalun, amma Bilali ye huadhini usiku. Bilali huadhini usiku. Akiadhini Bilali endeleeni kula, lakini akiadhini Abdullah ibn Ummi Maktum mujizuie kula. Ndicho kipimo walichokuwa nacho maswahaba zamani.
Akianza Abdullahi ibn Umm Maktum, Allahu akbar, watu wajua saumu yaanza. Na Abdullahi ibn Ummi Maktum akiadhini, ilikuwa yuadhini takriban ni kama robo saa tu, watu wanafanya nini? Watu kwenda kuswali salatul fajr. Kwa sasa ilmu imeendelea. Kwa sasa hatuangalii adhana ya Bilali wala adhana ya Abdullahi ibn Ummi Maktum kwa huku kwetu, bali kwa sasa hii ni ilmu maalumu na vipimo vyake miqati na njia zake na namna yake.
Ibn Ummi Maktum.
Ni ilmu ambayo kwamba yasomeshwa katika madarisi na sehemu mbalimbali ya kuwafahamisha watu hizi miqati ziko namna gani. Mimi nasaha yangu kubwa, Sheikh Salman, ni kutoghurika mtazamaji wetu na zile fikra ambazo haswa miaka ya hapa nyuma zilikuja zikavuma kidogo kwamba jua likishazama tu kula. Hapana, jua likishazama kuna nyakati zake, na kwa bahati mzuri kumetolewa mpaka ma timetable. Ingawaje kama timetable za mwaka huu kuna ikhtilafu katika imsak katika Mombasa. Mimi nimeona timetable nyingine zasema Mombasa imsak ni kwa sasa ni saa 11 na dakika 56.
Eh?
Kuna kalenda ambazo nimeziona zungumzia hizo. Pameanza saa 10, sio saa 11, ni saa 10.
10 na dakika 50.
Naam. Saa 10 na dakika, wameanza saa 10 na dakika 57. Basi tena ikawa yashuka saa 10 dakika 56. Sasa tuko saa 10 dakika 56. Yani kabla ya saa 11 kwa dakika 4. Zio kalenda hizo. Na kuna kalenda ambayo nimeiona imsak ni saa 11 na dakika 17 ndio imeanza. Sasa fil hakika ni kitu huwachanganya watu kwa sababu sasa hujui ushike kalenda ipi. Lakini nasaha kubwa tutakayoitoa ni kwamba hii ni ilmu ambayo yasomeshwa, wala mtu asighurike na haya maneno ya kwamba jua likizama tu wewe kula na usiku kula yeye mpaka uone jua laanza kupiga piga hivi, ndio sasa uanze uache nini? Uache kula.
Ambao hata ukifanya hivyo halikufai lolote.
Haikufai lolote.
Unajua mtu hula akaona kama labda ndio itakuwa sababu mchana mzima asisikie njaa.
Naam.
Lakini hata mtu akakaa, tujalie ni hiyo saa 11, saa 10 dakika 56. Mtu hata akala saa 9 akajiandaa, akapiga mswaki wake vizuri, akapata kusoma Qur'ani, akapata kufanya hivi. Naona ni bora kwake yeye.
Kabisa.
Na hata katika ule usagaji wa chakula pia na mambo mengine.
Naam.
Unajua mtu akila pia mwisho mwisho na ingia kwenye saumu mbio. Mchana mzima kile chakula ukisikia cha kupanda.
Aiwa, kabisa.
Cha kupanda. Lakini ukila na mapema ikianza kusagika, hata saumu yako waifunga ukiwa una raha. Ustadhi, risala kwa watazamaji wetu.
Risala ni tumezizungumza aya za swaumu na tuko ndani ya swaumu.
Naam.
Kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atakabal saumu zetu na ibada zetu na visimamo vyetu mbalimbali, na kujihusia sisi wenyewe na kuwahusia ndugu zetu kwamba tujitahidini swaumu zetu ziwe swaumu ambazo kwamba zitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tupatilize masiku haya ambayo tuko nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuyafanyie yale mambo ambayo ya Mwenyezi Mungu atakuwa radhi nayo, yatakayotufaa siku ya Kiyama, na kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Wal afwa minkum.
Naam, kama tulivyomsikia Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, nadhani tumepata mawili matatu kutokamana na maneno yake mazuri. Mpaka hapa tutakoma, lakini tusisahau kwamba kipindi chetu bado chaendelea ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan.
رمضان كريم،